Kumekuwa na changamoto nyingi ya kutambua vipaji vya vijana ambao wanatokea maeneo vijijini na kusababisha vijana wengi wa vijijini kupoteza vipaji vyao. Hii inatokana na wadau wengi wa michezo kuangalia vijana wanatokea maeneo mijini tu. Kutokana na kuwepo na changamoto hiyo, ndugu Paulo Komba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Palo Tanzania Limited ambaye anajihusisha na kilimo cha mahindi pamoja na kahawa katika wilaya ya Mbinga ameanzisha mashindano ya mpira wa miguu ambayo imehusisha vilabu 12 kutoka wilaya ya Mbinga, na mashindano yanafanyika katika kata ya Kitanda iliyopo wilaya ya Mbinga, ambapo mshindi wa kwanza ataondoka na kitita cha shilingi milioni 2 za Kitanzania. Na huyu hapa ni ndugu Paulo Komba, mkurugenzi wa kampuni ya Palo Tanzania Limited, anaeleza sababu kuanzisha mashindano hayo.
Mashindano haya sisi lengo letu kubwa kabisa kwanza kutengeneza mazingira ya ushirikiano wa karibu. Vile vile lengo lingine ni kuhakikisha tunasogeza nguvu kazi. Vile vile ni kuhakikisha kwamba mashindano haya tunatengeneza, tunaibua vipaji. Vile vile ni kuhakikisha tunatengeneza ujirani mwema kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa namna nyingine kwamba mashindano haya tunatarajia tutengeneze ushindani ule ambao tunahakikisha hauishi leo wala kesho. Ina maana kwamba utakuwa ni endelevu kwa msimu hadi msimu. Mshindi wa kwanza katika mchezo huu atapewa shilingi milioni 2. Mchezo wa pili, mshindi wa pili atapewa shilingi milioni 1. Mshindi wa tatu atapewa shilingi 500,000. Lakini vile vile ndani yake kuna wale wachezaji bora. Mchezaji bora atapewa shilingi 30,000. Mchezaji ambaye na golikipa bora atapewa shilingi 30,000. Tumejipangilia kwa mfumo huo.
Wilaya ya Mbinga ni moja ya wilaya za mkoa wa Ruvuma ambazo kwa sasa vilabu vyake havipo katika madaraja ya juu, hali inayosababisha wilaya hiyo kutokuwa kwenye ramani ya soka. Toka Zamani TV imeongea na katibu wa chama cha soka wilaya ya Mbinga, anaelezea hali ya michezo katika wilaya hiyo na mikakati ya kuinua mchezo wa soka katika wilaya ya Mbinga, huku akiwashukuru waandaji wa mashindano ya Palo Super Cup kwa kuanzisha mashindano hayo.
Jina naitwa Allen Kumbukila, ni katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbinga. Ina faida kubwa. Kwanza nimshukuru mwandaaji wa Palo Cup kwa kuandaa mashindano kama haya na kutoa zawadi kubwa ambazo hazijawahi kutolewa kwa wakati wowote katika mkoa huu toka dunia iumbwe. Zawadi zilizotolewa hapa hazijawahi kutolewa na kiongozi wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi niwapongeze Palo Cup kwa kutoa zawadi hizi, kwa maana anarudisha fadhila kwa wananchi wa kata alikotoka, hususan ya Kitanda na vijiji jirani. Changamoto kubwa labda timu ni uongozi tu, lakini tunajitahidi kuhamasisha michezo na timu ziweze kusonga mbele, lakini wao kwa wao mbeleni, kutokana pengine na ukata, basi wanashindwa kusonga mbele. Programu ipo hususani kutafuta wadau kama hivi ambao wadau wa pale unaopatikana, mashindano ya ligi ambayo kwa kuanzia daraja la 4, daraja 3 na kuendelea, na wadau mbalimbali kama wanavyojitokeza, tunashirikiana nao, ndio maana tuko hapa kuungana nao katika kuendeleza michezo.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya Mbinga, ndugu Andrew John, afisa tawala wa wilaya Mbinga, amesema kupitia michezo wananchi wanatakiwa kutambua kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hivyo wananchi wanatakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo.
Mwaka huu utakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe wananchi wote tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kila mtu aweze kuwa na haki ya kuweza kupiga kura pale uchaguzi wa serikali za mitaa utakapokuwa unafanyika. Kwa hiyo tutakaposikia daftari limeanza, kila mmoja ambaye ana vigezo basi aende kujiandikisha ili aweze kuwa na sifa za kuweza kuchagua kiongozi yule ambaye atakuwa anamtaka kipindi kile uchaguzi utakapokuwa umekamilika.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Helius Ngonyani ambaye ni diwani wa kata Kitanda ameshukuru kampuni ya Palo Tanzania Limited kwa kupeleka mashindano katika kata yake, ambapo kupitia mashindano hayo yatawafanya vijana wa kata yake kuonyesha vipaji vyao.
Mimi kama diwani wa kata ya Kitanda nimefurahi sana ndugu Palo Tanzania Limited kuamua kuja kufanya uwekezaji kwenye kata yangu ya Kitanda, ambapo wananchi wa kata ya Kitanda wa kutosha wamepata fursa mbalimbali ikiwepo ajira, lakini pia michezo ambayo leo tumeizindua. Kwa hiyo mimi kama diwani nashukuru sana tukio la leo. Namshukuru Mungu kwamba unavyoona hao vijana ni vipaji vilivyoanza chini, kwa maana ya kuanzia kwenye vijiji vyao. Kwa hiyo mpaka leo wanakuja kushiriki ligi hii ya kata, hususan ya kata kadhaa, ni kwamba ni vijana ambao wamechujwa kutoka kutoka chini mpaka hapa leo. Kwa hiyo mimi kama diwani kwa ngazi ya kata yangu nahakikisha kwamba hao vijana ambao wanaingia kwenye mashindano hii kupitia mdhamini wetu ambaye ni Palo Tanzania Limited, basi watafika juu zaidi.
Kwa majina naitwa Regnard Sixbert Mapunda. Paro ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajihusisha na kilimo cha kahawa pamoja na mahindi.
Uwepo wa mashindano hayo yana faida kubwa sana kwa vijana, mfano kuto kujihusisha na matendo mabaya kama wizi, pia yanatunza afya, pia yanahamasisha vijana kufanya kazi, na pia yanahamasisha hata pia sisi vijana, kwa mfano vijana wa sehemu hii hapa, ni fursa kwao ya kujipatia kipato kutokana na wingi wa watu wanavyojaa katika mazingira haya. Kwa sababu huu ni mwanzo na sisi kama Palo ni mwanzo wa kuandaa mashindano, tunatarajia mwakani, Mungu akipenda, tuandae mashindano mengine makubwa zaidi tofauti na hayo ambayo yatahusisha sehemu nyingi tofauti pengine na hata tulizozialika sasa hivi.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa ajili ya Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.